Nianze
Twende.
kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ambaye alasiri hii kajalia tuko hai na wazima na tumeweza kukutana hapa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Twende sema kama kiza sema.
Sala na salamu
Hey.
zimshukie mtukufu wa daraja, kiongozi wa umma, mbora viumbe, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sauti hivyo kwa nje.
Wiki iliyopita tulikuweko uwanja wa Garagara Mtoni pale, au sio? Na tukafanya kazi yenu. Kazi ipi? Kama chama cha siasa, kazi zetu kubwa mbili, hasa kikiwa chama cha upinzani ambacho sera zake sio zinazoongoza nchi. Kazi yake moja ni kuhakikisha walioko madarakani wanachungwa na kudhibitiwa ili kunusuru fedha za umma na kutekeleza wajibu wao. Kazi ya pili ni kutoa mbadala wa nini sisi tutafanya. Sasa baada ya mkutano ule yametokea yaliyoitwa majibu. Tupo? Yametokea yaliyoitwa majibu. Na mimi kazi yangu hapa niliahidi na ndio nitakayofanya ni kutoa majibu ya majibu. Nafanya lile la kwanza la kuichunga serikali ambayo ni wajibu wetu ACT Wazalendo, na tunafanya hivyo kwa niaba yenu wananchi wa nchi hii wa Zanzibar. Lile la sera mbadala atakuja kulifanya vizuri kabisa kiongozi wetu ambaye tumemvisha viatu vya Maalim Seif, tunayemwandaa kuja kuongoza nchi, Mheshimiwa Othman Masoud Othman pale. Si mnamkubali? Si mnampenda? Si mmempokea? Hebu alompokea mkono juu, wanasema nampenda Mheshimiwa Othman. Huku vipi huku? Kwa hivyo hilo atakuja kulifanya yeye. Wiki iliyopita nilikuahidini kwamba tungekuja kuzungumza kuhusu ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Nitatazama muda ulivyo, lakini niliona la muhimu zaidi ni kuweka sawa upotoshaji uliofanywa. Ndio maana nikasema majibu ya majibu. Na niseme moja, tunapofanya hivyo, mbali ya wajibu mwingine kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, tunafanya wajibu wetu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar kama raia wa Zanzibar. Mpo? Tunafanya wajibu wetu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Wao waliokuwa hawafanyi kazi hiyo, juu yao shauri yao. Sisi tutaiheshimu katiba hii. Katiba ya Zanzibar, kwa manufaa yenu madogo tu, ibara ya 23 ibara ndogo ya pili, naomba mnisikilize vizuri eh? Ibara ya 23 ibara ndogo ya pili inasema kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asili ya Zanzibar, mali ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine. Tupo? Kwa hivyo kulinda mali ya nchi Ni wajibu wangu na wajibu wako wewe, wa kila Mzanzibari, na tusipofanya hivyo maana yake hatuiheshimu katiba hii. Lakini ibara hiyo hiyo 23 ibara ndogo ya 4 inasema kila Mzanzibari ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi, kudumisha uhuru, mamlaka, ardhi na umoja wa Zanzibar. Yeye akifanya asifanye, sisi wana kindakindaki tutafanya kazi hiyo katika visiwa hivi. Sasa kwa sababu ya muda, sina muda wa kutoa maelezo marefu na kwenda nukta kwa nukta, na yale yatakayobakia mikutano siba inaendelea, tutaendelea kuchambua nukta kwa nukta. Hatumwachi mtu na uchafu hapa, tutamsafisha kwa najisi yote iondoke. La kwanza, ndugu zangu, tulisema tulipozungumza kadhia ya uwanja wa Amani, tukazungumza kwa mfano kadhia ya bandari, kwamba taratibu hazifuatwi, sheria ya manunuzi ya umma haifuatwi, kanuni za manunuzi ya umma hazifuatwi. Kuna sheria inaitwa Public Procurement Act, sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2016. Na chini ya sheria hii zimetungwa kanuni, regulations, Public Procurement Regulations. Sasa katika hilo hakuna hiari katika kufuata sheria. Tunawajua wao si watu wa kuheshimu sheria, hawaheshimu sheria yote. Sisi tunaimba kila siku hapa, hawafuati katiba, hawafuati sheria, wanalivamia. Lakini sisi kama nilivyosema, tunao wajibu wa kuwaambia wananchi wa Zanzibar kuhusu swala hili. Sasa katika majibu yaliyotoka na bwana mdogo, mpo katika majibu yaliyotoka kaeleza kwamba tunaona tumekosa la kusema kwa sababu tunaona nchi inajengwa, kwa hivyo tumekimbilia taratibu. Sasa tunatetea utaratibu. Sasa kwanza niulize mimi, nyie ndio wananchi wa Zanzibar, mmeona kuna jengo wapi? Hali ya nchi ndio hiyo, labda hajakwenda mbali. Maana kila mtaa unapotizama ni ushahidi wa shaghala baghala ya Chama cha Mapinduzi na kushindwa kazi katika nchi hii. Mitaa haijulikani mbele, haijulikani nyuma, barabara zote uchafu mtupu, zinabomolewa nzima, zilizokuwa hazijajengwa na mbovu zinaachwa. Kule kwetu sisi mjini unakopita makaro yanavuja, aibu, kunanuka uvundo, mataka kuzolewa mtihani. Hayo ya msingi hayafanywi. Mnazungumza kujenga, mnajenga nini? Sasa nimesikiliza kataja kwamba tunajenga hospitali, tunajenga skuli, tunawaambia sawa, lakini hizi kama si msaada, kama si fedha alizotoa Rais Samia Suluhu Hassan, kungekuwa hakuna kitu hapa. Na ndio maana hatuoni khiana kumshukuru na kumpongeza. Naomba na nyinyi mumpongeze sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo katufanyia. Lakini kilichokuwepo nini? Hizo fedha ambazo katupa Rais Samia zimefisidiwa, zimefisidiwa. Kama nilivyosema, leo nitapita kwa mukhtasar, mikutano inayokuja tutachambua moja moja. Lakini katika ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, sio iliyosomwa jana, hata iliyosomwa jana kuna mambo yamefunikwa funikwa. Ripoti hasa Kwa sababu zile fedha zilitoka katika mfuko wa serikali ya Muungano baada ya kupewa kutoka IMF, shirika la fedha la duniani. Imebidi mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Muungano aje afanye ukaguzi naye. Katika ripoti yake ya ukaguzi wa fedha zilizotokana na COVID ambazo Rais Samia alitoa Zanzibar, kuna madudu matupu kila pahala. Kumetajwa upotevu wa sio mamilioni, mabilioni. Naam, wananchi masikio na kufa njaa, wao wananeemeka juu chini ya kwa kutumia migongo yenu wananchi. Kumetolewa zabuni kwa kampuni ambazo serikali yenyewe ilishaziingiza katika blacklist kwamba hazifai, hazifuati sharia katika kufanya kazi zake, hazifuati masharti ya mkataba, wamezi blacklist wenyewe, lakini katika zabuni zimepewa. Mkaguzi wa Muungano kafichua, kumetangazwa zabuni, kampuni za ujenzi zimeomba, kampuni iliyotokea ya kwanza imewachwa, kampuni iliyotokea ya pili imewachwa, imepewa kampuni ya tatu Zanzibar, kwa sababu wakubwa wana maslahi nazo. Mkaguzi wa hesabu za serikali wa Muungano kataja kuna kampuni ya ujenzi inaitwa Esteem nafikiri. Mkataba wa tenda unasema wa ujenzi kwamba alipwe mapato, samahani, gharama, alipwe gharama 25% kama kitangulizi, advance payment. Lakini mkaguzi anasema badala ya 25% kalipwa 35% kinyume na masharti ya mkataba. Lakini kubwa kuliko yote, sheria zinataka kabla au ukishapewa tenda, kuna kitu kinaitwa performance guarantee, kwamba wewe uliopewa kazi kama ni kampuni ya ujenzi au jengine lolote la huduma, uweke dhamana fedha kupitia benki, utaratibu wote, kwamba ikiwa umeshindwa kazi au umeiharibu kazi uliopewa, ile hasara inafidiwa kwa yule ambaye amekupa kazi, yani mteja wako, ikiwa serikali kwa mtu binafsi, kuchukua ile performance guarantee. Na hayo Zanzibar ishafanyika, lakini watu wanapewa kazi bila ya kuweka performance guarantee Zanzibar. Tupo. Lakini jingine limetajwa, kuna maboti yamenunuliwa chini ya unaoitwa uchumi wa buluu. Umefika uchumi wa buluu huku? Umefika uchumi wa buluu huku? Au kizaa buluu au kizaa buluu au kizaa? Wanasema zaidi ya nusu ya maboti yamewekwa, yanapigwa na mvua na jua, hayajafikishwa kwa wahusika. Fedha zenu walipa kodi, ufisadi unaofanyika. Kwa hivyo ndugu zangu, nachosema taratibu hazifuatwi. Lakini katika kujitetea katuambia kwamba sheria ya manunuzi ya umma inaruhusu, na kataja pale kwa Kiingereza single source, yani kuchagua kampuni moja tu au mtoa huduma mmoja tu. Na akasema vile vile inaruhusu restricted bidding, yani kuchagua watu wachache ikiwa mna dharura. Sasa yeye aliwavungavunga waandishi wa habari na wananchi pale, kwa sababu mimi nilitegemea angewasomea hiyo sheria inavyosema katika vifungu hivyo. Mimi leo kwa sababu ya muda navitaja tu. Kwanza hizo miradi ya dharura Au mazingira ya dharura yanayoruhusu baadhi ya taratibu kuwekwa upande, kutumia hiyo single source au restricted bidding, yametafsiriwa ndani ya sheria katika kifungu cha 3 kwenye maneno emergency situation. Yanataja kama kuna maafa, kama kuna vita, kama kuna mali ya serikali, mali ya umma inaweza isipotengenezwa haraka ikashuka thamani na vitu vingine kama hivyo. Sasa atuambie haya yaliyofanyika yanaingia katika tafsiri hiyo? Lakini hayo aliyoyataja, kifungu cha 67 cha sheria ya manunuzi ya umma kinazungumzia emergency procurement, yani manunuzi ya dharura. Kifungu cha 71 ndo kinazungumzia restricted bidding. Kifungu cha 73 ndo kinazungumzia single source procurement. Hayo mazingira maalum yametajwa humo na taratibu zake ziweje. Hakuna hata moja katika lilotutajia yanaingia katika sifa hizo. Ni ufisadi na ujambazi wa fedha za walipa kodi. Wananchi wa Zanzibar hatuwezi tukakubaliana na wewe hata siku moja. Halafu sheria hii ina nyongeza. Katika nyongeza ya 3, third schedule, ndio imetaja hayo masuala. Yepi na mazingira gani unaweza ukatumia hiyo restricted bidding na vitu vingine kama hivyo, na ipi unatakiwa uende katika bidding au kutangaza tenda za kimataifa imetajwa. Sasa ndugu zangu, yeye kasema, natoa mfano tu kwa sababu ya muda, kwamba tuna dharura, ndio maana tumefuata vifungu vya dharura, kwamba uwanja wa Amani kuna sherehe za miaka 60 ya Mapinduzi ndani ya miezi 7 ijayo, ukifuata sheria utachelewa. Mimi nawauliza, aliyekuwa hajui hata nyie kwamba mwaka 2024 inatimia miaka 60 ya Mapinduzi, nani? Achilia mbali miaka 60, mwaka 2034 kuna asijua kama tutatimia miaka 70 ya Mapinduzi. Sasa hivi ujenzi wa uwanja wa Amani kwa ajili ya sherehe za Mapinduzi ni swala la dharura? Kwamba yeye tangu kaingia madarakani alikuwa hajui kwamba 2024 tunaweza kutimiza miaka 60 ya Mapinduzi na kwamba atahitaji uwanja mpya. Hajalala. Ni njia za kuhalalisha mambo yao, lakini watawadanganya wao. Wananchi wa Zanzibar tuko macho, tutamwambia kila siku kweupe hadharani, hatumwogopi mtu yote sisi katika nchi. Hakuna sababu. Lakini jengine, umekodisha bandari ya Zanzibar. Hivyo kukodisha bandari ni swala la dharura, kwamba likisubiri taratibu zifuatwe itakuwa bandari itaoza. Lakini jingine katika hilo la bandari, yeye mwenyewe mkutano wa mwezi wa Februari, sisi tulisema kwamba bandari haina uongozi, si mnakumbuka? Ndio maana mapembe yamepanda bei, meli za chakula zimekaa zinangoja gati, hazipewi nafasi. Hawatu kusema hivyo. Utetezi wake mwenyewe keshausahau. Manake ndio shida ya kuzunguka zunguka, unasahau hata umesema nini. Mkutano ule aliotujibu mara ile, yeye mwenyewe kasema tunataka shirika la bandari uongozi wake uvunjwe wakati linafanya kazi nzuri. Sasa kazi nzuri, juzi anatuambia kwamba ameipa kampuni binafsi kwa sababu shirika la bandari limeshindwa kazi, kuna wizi na utendaji si mzuri. Sasa tushike lipi? Tushike lipi? Tushike lile lilotujibu mwezi wa Februari kwamba bandari na uongozi wake unafanya kazi nzuri, mapato yameongezeka, au tushike lile la juzi kwamba kuna wizi? Na mimi nilikuwa sijui kwamba kakaangu na hata aliochaguliwa kuwa meneja mkuu wa shirika la bandari, mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari, kumbe anasimamia shirika la wizi. Nilikuwa sijui, nimejua juzi kwa kumsikia rais wake, na kwamba kumbe kazi imemshinda.
Sasa tushike lipi? Lakini jingine kuthibitisha kwamba hakuna nia njema. Jiulizeni nyinyi kwamba tangu serikali hii imeingia, miradi na zabuni zote ni za dharura dharura tu. Hivyo serikali hii haijipangi? Maanake kila mradi unaogusa ni single source, ni restricted bidding. Na kama bidding ya kawaida, yani utangazaji wa tenda wa kawaida umefuatwa, anaachwa wa kwanza, anaachwa wa pili, anachukuliwa wa tatu. Ripoti ya mkaguzi, sio maneno yetu sisi, ripoti ya mkaguzi wa muungano inasema hivyo. Sasa tuna katika hali kama hiyo, kosa letu nini? Na nitawakumbusha tena, mwaka jana mimi niliposema kwamba zabuni hazifuatwi walikuwa wakali. Leo mkaguzi wa muungano kawavua nguo hadharani kwa upe kwamba sheria na zabuni hazifuatwi katika nchi. Kwa hivyo nachosema, kila mradi nchini wa dharura. Nataka niwape mfano mmoja mdogo tu. Yeye mwenyewe kuthibitisha kwamba hayo anayoyatetea si ya kweli. Katoa mfano, kaulizwa pale masuala kuhusu barabara, akaitaja barabara ya Mwera, si mlimsikia? Anasema mwenyewe pale walikosea kwa sababu ya upya wao, sasa huku kwingine wanaanza kusawazisha. Sasa mtu aliyokuwa fundi stadi, kampuni imepasi kwamba haikuhitajika kufanyika zabuni za kawaida, vipi anakosea tena? Maana nini? Tumegeuzwa kichwa cha mwenda wazimu, kazi yetu kila kinyozi na kuja kujaribia. Lakini jingine kuonesha kama mambo haya yanafanywa ovyo ovyo tu, aliulizwa swala pale, aliulizwa swala mbali ya masuala ya zabuni, aliulizwa swala. Namalizia dakika zangu tatu, ni wapishi wakubwa waendelee. Hatu hata makamu apate muda wa kutosha. Hizi dozi zinaendelea hizi. Nachosema kwamba alitamka, aliulizwa swala kwamba hizi barabara mwaka 2019 idara ya ujenzi na utunzaji wa barabara UUB, hakuna Mzanzibari ambaye haijui, hakuna ambaye haijui, si mnajua magari yale UUB, ilinunuliwa vifaa vipya na serikali ya Mapinduzi katika ikajitapa kwamba vimenunuliwa katika nchi za maana, ikatajwa Brazil, ikatajwa Ujerumani, ikatajwa Japani, ikatajwa India. Vifaa thamani yake bilioni 10.3 kwa ajili ya kutengeneza barabara. Vifaa vyote vipya tukaambiwa. Juzi anaulizwa kwa nini ujenzi wa barabara unapewa kampuni binafsi, hii idara iliyonunuliwa vifaa kwa gharama haipewi kufanya kazi hiyo? Anasema ni kwa sababu kwa mujibu wa sheria za manunuzi ya umma inabidi watoke wakatangaze tenda, inachukua muda mrefu. Sasa tizama kizungumkuti, wananchi wa Zanzibar. Mpo? Mnazisikia habari hizo? Tizama kizungumkuti. UUB ni idara ya serikali. Anasema matakwa ya zabuni kiserikali yanaikwaza kuweza kufanya kazi kwa haraka. Lakini ndani ya serikali yake hivi sasa tunavyozungumza kuna miradi si mmoja, si miwili, si mitatu. Wamepewa JKU kujenga, wamepewa zimamoto kujenga, wamepewa mafunzo kujenga. Hizi sio idara za serikali? Hizi sio idara za serikali? Hawa hawapaswi kufuata sheria ya zabuni. Sasa kwa nini hawa wanafaa, UUB haifai kujenga barabara? Kuna fichwa nini? Inaepukwa UUB kwa sababu watu hawatopata chao, zinapewa kampuni binafsi kwa sababu watu wameweka chao. Na haya yanadhihirika kupitia ripoti za ukaguzi. Kwa hivyo ndugu zangu, hakuna majibu yaliyotolewa, ulikuwa ni ubabaishaji basi.
Kutuvungavunga, lakini utawavunga hao wengine. Sisi tuko macho, hakuna atakayevungika. La mwisho nataka kulizungumza, kumekuwa na utaratibu wananchi wa Zanzibar hamujui nyinyi, kwamba kuna watu, makampuni binafsi wamekuwa wakitishwa kupitia ZAECA, mamlaka ya kupambana na ufisadi na hujumu uchumi inatumika vibaya. Watu ambao wakubwa hawataki, wengine wamewanyima na biashara juu. Sasa kila siku ZAECA inataka account. Unajiuliza kwa nini? Kwamba hujalipa kodi. Kama hujalipa kodi, siku na mamlaka za kodi nchi hii. Juzi si wameunda ZRA, siku na TRA. Kwa nini hawaachiwi hawa? Hivi mlipa kodi anapokuwa na matatizo ya kodi, si anakaa na wewe analipwa kodi? Na kwa nini ZAECA hii kwa watu fulani fulani tu? Asichokijua kwamba ujumbe anaopeleka kwa kupitia mifano kama hii, hakuna mwekezaji wa maana atakuja hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu akijua mamlaka za nchi, vyombo vya nchi vinatumika kupeleka vitisho kwa wawekezaji, badala ya mambo haya kufuata taratibu za kisheria, hawezi mtu anayethamini sheria na utawala wa sheria akaja katika nchi. Kwa hivyo ndugu zangu, hivi ndivyo hali ya nchi ilivyo. Hakuna majibu hata mamoja. Mabilioni kwa mabilioni yanatafunwa. Nchi yetu imewekwa katika hali kama hii. Na niwaambie katika lile la bandari, nilisahau kitu kimoja, kuonesha kwamba kuna mpango muovu. Bandari juzi tu, kama wao ulikuwa na mpango wa kubinafsisha, vipi juzi tu mmetumia bilioni 13 kununua vifaa vya bandari? Sababu kama unataka kumpa kampuni ya binafsi, anapaswa yeye aje awekeze. Vipi unatumia pesa za walipa kodi wa Zanzibar masikini kununua vifaa, kisha bandari unamkabidhia na vifaa ushamnunulia? Lakini pia pamefungwa kitu kinaitwa e-port, ni software ati kurahisisha. Juzi katuambia kwamba mambo pale yanafanywa kienyeji kwa makaratasi, lakini karibuni tu wamefunga mfumo wa e-port umegharimu dola milioni 3, sio shilingi za madafu, dola milioni 3. Sasa kama ulikuwa una mpango wa kubinafsisha bandari hii, kwa nini ulitengeneza mambo haya uje uwakabidhi watu binafsi? Au mna chenu humo ndani? Kwa hivyo ndugu zangu, nasema sisi tutazitetea taratibu. Na hili la taratibu nataka niseme kwamba anasema utaratibu si wa lazima, sio wanavyosema kwamba tunatetea utaratibu. Mimi nawaambia utaratibu ndio msingi wa kila kitu. Chukua mfano mmoja tu. Sisi waumini si tumewajibishwa kusali sala tano, kila mmoja simepangiwa wakati wake, halafu namna ya kuisali simeweka utaratibu wake, na si unatakiwa ufuate utaratibu ule. Hebu weka sali, ukishafunga sala tu nenda sijda, halafu kafanya rukuu, halafu usimame useme alhamdulillah, sala yako imetimia. Wewe imesihi sala hiyo? Sasa Mwenyezi Mungu kasisitiza utaratibu katika ibada zake. Sisi katika kuongoza nchi tumeweka taratibu katika sheria zetu. Unapokuwa huzifuati na ukatoka hadharani kutetea kwamba si muhimu kufuata taratibu, una single source zako na secret bidding wakati hazikubaliki kisheria, wewe unaficha maovu katika serikali yako. Sisi tupo, tutakufichua na 2025 tutahakikisha unafunga virago. ACT Wazalendo inaongoza nchi hii. Mko tayari kwa mabadiliko 2025? Mko tayari kwa mabadiliko 2025? Tutamuondoa 2025. Tutawaondoa CCM. Lazima tulete mabadiliko nchi, na tukijaliwa, naamini chini ya kamanda Othman Masoud Othman, CCM itang'oka. Mambo haya tuyafikishe mwisho katika nchi yetu. Mko tayari Wazanzibari? Hebu waliokuwa tayari mkono juu. Mko tayari? Asanteni sana.